Endelea. Tumezungumza sana. Kilichomwondoa Msigwa utashindwa kumkwepa ama kumuondoa kabisa Joseph Mbilinyi. Namna gani mnatumia kuwaadhibu baadhi ya viongozi ambao wanaenda kinyume na taratibu zenu? Mwisho kabisa tumalize, tunaelekea chaguzi, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu mapema mwakani. Mmejipanga vipi Chadema, au ni bado mtaendelea na itikadi zenu za kususia?
Nianze na nidhamu. Uzuri katiba yetu imeweka bayana. Katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi ni miongoni mwa wasimamizi wa nidhamu. Baraza la wazee, sisi tunajiita chama kinatambua kwamba ni hekima na busara. Kwa hiyo tuna hekima na busara. Sasa hii hekima na busara ndio hiyo ambayo tunaiambukiza kwa vijana. Kwa hiyo pindi panapotokea nidhamu kwa mwanachama imekuwa si nzuri, sisi wazee tunakishauri chama na chama kinachukua hatua. Kwa hiyo hata hili pia ambalo lilitokea Tikisiko, kulikuwa na kauli kauli ambazo sizo. Tayari pia tulifanya press Mbeya juzi kama wazee, tulifanya kikao chetu baraza la uongozi la wazee kanda. Baada ya kufanya mjadala huo, tukakubaliana kwa pamoja kwamba inapaswa tutoe karipio, kwa sababu hii hali kama ulivyozungumza kwamba Sugu na Msigwa, katika hawa wawili ndio walikuwa na nguvu kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na timu yake. Sasa katika zile timu ikaonekana timu Msigwa imeshindwa. Sasa timu Sugu kuna baadhi ya vijana ambao walifikia hatua ya kutaka kukikosea adabu chama kwa kuwabeza wale timu Msigwa, kutamka kauli zisizofaa. Kwa hiyo nafikiri tumetoa tamko chama kama baraza la wazee kanda ya Nyasa na tumeonya. Kwa hiyo yeyote atakayeweza kufanya hilo na atakayeweza kutoa kauli za maudhi, chama kitachukua hatua. Na nashukuru tangia tumetoa tamko hilo, nidhamu inakwenda, kwa sababu Chadema hatuogopi kumchukulia hatua za kinidhamu yeyote. Ndugu watangazaji, mmeshuhudia Halima Mdee na wenzake 18 ni watu wote waliotoka wale wana kina mama walikuwa na nguvu ndani ya chama, walijenga baraza la wanawake vizuri, walihamasisha vizuri, lakini ndani ya Chadema ukishafikia ukatengeneza utovu wa nidhamu, kaka, hatuangalii nafasi yako, hatuangalii kipaji chako. Kwa dakika yoyote chama kinachukua hatua ili kunusuru chama. Kwa hakuna anayeweza kuogopwa na mkono wa Chadema pindi unapokuwa mtovu wa nidhamu. Tunachukua hatua, lakini chama kimetulia, na naomba wanachama pia tudumishe nidhamu. Baraza la wazee kuanzia ngazi ya chini kabisa msingi mpaka ngazi ya taifa, sisi ndio wasimamizi wa nidhamu ndani ya chama chetu. Yoyote anayeonekana anakuwa mtovu wa nidhamu ndani ya ngazi husika, haraka sana hatua za kinidhamu zichukuliwe ili kuendelea kuimarisha taasisi yetu.
Nadhani hii itapunguza tafsiri ya Chadema chama cha mavurugu.
Sisi Chadema hatuna vurugu, na vurugu wenyewe kwa wenyewe ndani hazipo, na ndio maana kuna vitu tumetofautiana CCM. Kweli mwanzo wakati Chadema inaanza sisi tuliwashinda na tumewashinda mpaka kesho. Namna jinsi tulivyo well organized, tunavyojikusanya kama wanachadema linapotokea jambo kwa ushirikiano mzuri. CCM wao wana CCM wao kujikusanya kwao lazima waende pale, wanajua nenda kuchukua hela. Lakini ukisema vurugu, wanachadema 90% waliopo ndani ya Chadema ni watu ambao wanapenda haki na ni mtu ambaye asiyependa kudhulumiwa. Na hili ni agizo la Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu anamchukia anayedhulumiwa na anayedhulumu. Unadhulumiwa unakaa kimya, ni dhambi. Unakwenda kumdhulumu mtu ni dhambi. Kwa hiyo Chadema katika hilo hatuendi nalo, na ndo hapo inafika mahala wanasema Chadema na vurugu kwa sababu ya kudai haki yetu. Kama ni vurugu, angalia wa Kenya wameenda wanadai haki yao, zinaonekana ni vurugu kwa macho, lakini no, wanashinikiza wapate haki zao za msingi, wasipuuzwe kama wapiga kura. Na hilo ndilo na sisi Chadema tunalolifanya, kwa sababu hatutaki kuburuzwa, na siku ya siku hii dola tunaichukua. Na naona picha kabisa kwamba kama tunaingia kwenye huu uchaguzi, iwe kuna katiba mpya, iwe kuna tume huru hii ambayo wao wanaisema tume huru ya CCM,
Sio ya serikali,
Sio ya serikali, kwa sababu inasimamia CCM, inasimamia chaguzi za CCM. Ingekuwa ni ya serikali, ingekuwa inatenda haki.
Ni tume huru yenye haihusiani na chama chochote.
Haina uhuru wowote. Ingekuwa ni tume huru, huwezi ukasema tume huru unaenda kumweka mtendaji wa kata ambaye wewe umemwajiri, unamwambia ukimtangaza mwanachadema tunakufukuza kazi, alafu unasema tume huru. Unaenda kumweka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya husika, yeye ndo msimamizi mkuu wa uchaguzi na umemwajiri wewe, ana watoto, ana familia, anatunza kupitia ajira yake. Unategemea kwamba atakwenda kumpa nani anayempa mshahara, au wewe unaingia ambaye hana uhakika? Kwa hiyo hii ni tume ya CCM, sio tume huru. Walichokifanya hapo ni jina tu, wao wamelitamka tume huru. Simba ni ile ile, wameingia leo jazi nyeusi, si leo nyekundu, leo nyeupe, lakini wachezaji ni wale wale.
Kwa tunaingiza timu uwanjani kukiwa na tume,
Timu inakwenda. Sisi tunakwenda na tuna kauli mbiu tunaokwenda nayo. Huu uchaguzi wa sasa hivi Chadema hatulilii, wala hakuna atakayeingia barabarani. Ndio maamuzi ya vikao vyetu. Wamewaita watendaji kila mkoa, mkuu wa mkoa amekwenda kukaa nao, kwenda kuwapa maagizo ya namna gani waende wakafanye hizi chaguzi. Huyu dada yangu wao wamezoea kumuita mama. Mimi nina mama mmoja duniani. Mare mamangu alikuwa anaitwa Tatu Shabani. Mungu alishamchukua akatangulia mbele ya haki. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Samia Suluhu Hassan mimi ni rais wangu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mjanja sana. Ni mjanja sana. Yeye anaonyesha kama yupo kutekeleza demokrasia. Utekaji umegunduka tena, unaendelea. Sijasikia akikemea. Kuna kijana alitekwa, amemwokota misitu ya Katavi huko. Amejitolea kwenda kumtibu bila kutoa tamko lolote kwa watekaji.
sio kwamba anajali uhai wa raia zake, wa raia wake kwanza.
Angejali uhai, huwezi ukasema unasubiria utibu badala ya kukinga kabla madhara hayajafanyika. Atahudumia wangapi? Watu mpaka sasa hivi wanafunzi wanahitaji vitabu, wanafunzi wanahitaji madawati, wagonjwa wanahitaji madawa. Je, ikitokea hali kama hii wataokotwa wangapi na ataenda kuwatibu wangapi? Hiyo fedha singesaidia matatizo mengine katika jamii. Sasa je, angekinga yatokei hayo? Angekemea, angefuatilia? Mbona akisikia nani kachana picha ya Samia, nani kachoma bendera ya CCM, mara moja anakamatwa. Katika hili kwa nini ashindwe kuwakamata?
Hauoni kwamba ni makosa kumpa tuseme kumlaumu moja kwa moja? Kuna vyombo vya kisheria, kuna vyombo vya usalama. Huoni kama wao ndo wanaweza kawa wanahusika moja kwa moja katika kudhibiti hili? Je, kila jambo lazima lifanywe na Mheshimiwa Rais?
Mimi ninachoamini vyombo vya usalama ndivyo vinavyotuletea maovu. Sasa mimi nanyooka kwa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye akitoa karipio na akatoa mwongozo na maelekezo kwa RPC, kwa IGP waweze kulizingatia hili. Mbona ni muda mfupi ili zoezi linakuwa limekwisha? Hakuna utekaji nyara, hakuna mauaji, hakuna majeraha, wala hakuna manyanyaso ya aina yoyote. Kauli ya rais ni sheria hilo. Rais akishatamka ile ni sheria popote.
Okay. Sawa, tumezungumza mengi sana hapa na baba yetu ambaye kiuhalisia amejitambulisha vema, na nadhani unaweza ukaamini ni kwa nini Chadema wameamua kumwamini na kumpa kofia zote hizo. Ni mkomavu haswa na anajua anachokifanya. Mwisho kabisa, kwa ufupi sana nitakupa nafasi. Umesema mnaingiza timu uwanjani, mpo tayari kupambana, tunaingia serikali za mitaa kwenye chaguzi ambazo ni muhimu sana, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla inahamasisha vijana kama mimi na wengine wengi kushiriki katika chaguzi hizi. Mmejipanga vipi? Na mnaamini mnaweza mkachukua viti vingi safari hii, na lolote ambalo ungependa kuzungumza na wanachadema, wa Tanzania kwa ujumla na wana CCM pia, tukitazama kamera kwa kumalizia.
Naam, mimi na chama changu vikao vinavyoendelea na maagizo pia tunayatoa, na napenda pia nafasi hii nitumie. Chadema tunakwenda kwenye uchaguzi na tutashiriki chaguzi, na sisi ng'ombe tutamchinja kadri atakavyolala. Kama ataangukia kibla tunachinjia huko huko, akilalia mashariki tunachinjia huko huko, akilalia kaskazini tunachinjia huko huko. Ndio maana na awali nilisema hawa watendaji Ambao wamepewa maagizo. Mimi ni wasihi tu, Chadema sasa hivi tunakuja kivingine. Wewe unatoa matamko tofauti au tangazo tofauti na aliyeshinda kwenye chumba cha uchaguzi. Tumesema sasa hivi hatutochoma lami wala hatutofanya maandamano. Mimi ninachoamini watendaji, jali zaidi usalama wako na familia yako, kwa sababu watu wanakuwa na hasira. Wao wamemchagua mtu fulani, wewe unakwenda kumtangaza mtu fulani. Nenda katende haki siku ya uchaguzi, ondoka na mwimbo mmoja, atakayeshinda na mtangaza, atakayeshinda na mtangaza. Ukienda na mwimbo atakayeshinda simtangazi, umejihatarishia maisha yako, umejihatarishia yani jamii haitokuangalia kiusalama, maana yake utadanki, kwa sababu popote unapokwenda Chadema ipo, kokote utakapohamia Chadema ipo. Kwa hiyo sisi uchaguzi huu tunakwenda, lakini pia nipende kusema kwamba wanachadema na wananchi tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, maana yake daftari la kudumu BVR. Hule ndo uchaguzi kwa uzoefu wangu mimi. Unapohitaji kwenda kuchagua Chadema, nenda kajiandikishe kwenye BVR, zunguka nyumba kwa nyumba, hamasisha watu wako wa karibu. Lakini pia siku ya kupiga kura, wale waliohamasisha kwenda kujiandikisha wafuate tena inshallah, Mungu kama atakuwa amekupa uzima na wale kawapa uzima mtakuwepo wote kwa ujumla wenu, nendeni mkapige kura mkichague chama chenu. Pale itakuwa CCM wameandikisha watu 200 katika wapiga kura 500, nyinyi mkaandikisha 300. Moja kwa moja tumeshinda, na ndiyo tutakapopata takwimu tumejiandikisha wangapi na tumekwenda kupiga kura wangapi. Tunajua matangazo yale, lazima Chadema tumeshinda. Sasa mtendaji ukienda kutoa matokeo tofauti, sisi tuna namba kamili. Uchaguzi ni namba. Chadema tunaingia kwenye uchaguzi. Kama ni swala katiba litatukuta humo, na bado tunashinikiza katiba mpya ni lazima, sio ombi, kwa sababu ni katiba ya wananchi inayokwenda kutengenezwa. Hii katiba ya kikoloni ambayo ilitengenezwa na kina Kambarage hatutaki. Ilikuwa ni kwa ajili ya kunyanyua. DC anafanya kazi gani katika serikali? RC anafanya kazi gani katika serikali hii? Kama wana kazi basi wapigiwe kura kama wengine. Hawa wanaita makatibu tarafa wote ni wana CCM. Kwa waliwekwa wale kwa katiba ile kwa lengo la kukibeba chama cha kikoloni kwa wakati ule. Wakaibeba kama ilivyo, wameingiza leo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba CCM ni mkoloni mweusi ambaye lazima aondoke katika hii jamii. Wameshachoka, wameshindwa kutuongoza, wameshindwa namna ya kuibeba jamii na kuisaidia. Kwa hiyo CCM bwana, jiandaeni kutoka. Alafu mimi napenda zaidi ili iwe rahisi kuondoka, mwekeni mnayemuita mama. Si mmesema hakuna mpinzani? Huyo huyo ndo tunayemtaka sisi. Huyo huyo na tunamuoa, anaondoka. Vizuri tu tunamuondoa Samia pamoja na timu yake. Na tuna uhakika safari hii Chadema tunapeleka wabunge wengi zaidi kuliko wabunge wa CCM. Kwa sababu hata CCM wenyewe wameshajifunza. Wamewapeleka wabunge wao kule ndio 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 ndio. Leo Mpina anajaribu kuwapa mwongozo wa namna gani cha kufanya. Kuuliza tu swali kumbana Bashe. Uhuni unaofanyika huko. Wanasema huyu sio mwenzetu, kwenda kumpeleka maadili, anaambiwa siku 15 asiingie bungeni. Sasa ni nini kama sio manyanyaso? Je, ingekuwa tumepeleka wanachadema 10 20 mle ndani, nani angesema tunakwenda kuazimia watoke? Kwa hiyo CCM kama nilivyozungumza awali, wao wanataka mtu ndio ndio. Na ndo hapo niposema faraka inakwenda kuanzia na Msigwa. Waungane Mpina na Msigwa kule Mara. Ni wasemaji. Hawawezi kuruhusu Msigwa endelee kuwepo, atamtimua tu. Au yeye mwenyewe ataondoka. Msigwa rudi nyumbani.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni wakati mzuri sana na baba yetu Daud ama Saadat Daud, moja kati ya viongozi waandamizi naweza nikasema, kwa sababu ni mkongwe ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yawezekana ukawa na maoni yako, una maswali, lakini pia una lolote la kuchangia, tuandikie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, lakini pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa kufuata linki tofauti tofauti, lakini pia na kuandika maneno rafiki. Hatu entertain wala hatu support ugomvi. Kama unahisi hoja unayo, basi tuandikie. Mara nyingine tutakapokutana naye swali lako litakuwa la kwanza. Asante na kwa heri kwa muda.